Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika msikiti wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, kuna hadithi moja nimeichagua leo katika kitabu cha Riyadh Arba'in an-Nawawi ya Imamu an-Nawawi rahimahullah. Hii ni hadithi ya 36, ni hadithi ya 36 anayoisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi hii nimeichagua kwa sababu tumebakiwa na siku 28 kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasalullah azza wa jalla bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yuballighana shahra Ramadan wa yarzuqna siyamahu wa qiyamahu wa fi'la alkhairat allati turdihi. Hadithi hii ya 36 katika 40 an-Nawawi, akhraja al-Imam Muslim rahimahullah fi kitab adh-dhikri wad-du'a, babu fadl al-ijtima' ala tilawati al-Quran wa ala adh-dhikri, an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala: man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna, wa majtama'a qaumun fi baytin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul malaikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu, wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Rawahu Muslim. Qala an-Nawawi rahimahullah, rawahu Muslim bihadha al-lafdh. Hii ni hadithi ya 36 katika 40 an-Nawawi. Hadithi hii inatufundisha namna gani tuweze kujiandaa kwa ajili ya kufanya matendo mema katika haya atakayoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi haya nitakayokusomeeni, kila mmoja aangalie atafanya jambo gani iwe ndiyo ibada yake. Hadithi anaisimulia Abu Huraira. Abu Huraira jina lake Ni Abdurrahman, baba yake ni Sakhri, anatoka katika tumbo la Dausi, ni Myaman radhiyallahu anhu. Amesilimu mwaka wa 6 wa Hijra, wakati wa vita ya Khaibara akasilimu. Abu Huraira baada ya kusilimu akawa amemwambata sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemlazimu Mtume kukaa naye kila wakati, kiasi ambacho alikuwa akawa amechukua nafasi kubwa ya kwanza kwa masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anasema nayasimulia haya kutoka kwa Mtume wa Allah. Qal, Mtume amesema hivi: man, Muislamu yoyote, mwanamume au mwanamke, kijana au mtu mzima, tajiri wa juu ama tajiri wa kati au tajiri wa chini, mwenye nafasi ya kawaida, nafasa an mu'minin, atakayemsaidia mu'min mwenzake Muislamu, akamsaidia akamtatulia kurbatan, tatizo linalomsonga, akamwambia ndugu yangu, mimi na jambo fulani, dada yangu, we ni dada yangu katika imani au mama yangu katika imani, na tatizo fulani na shida fulani na dhiki fulani, mimi ama kwa familia yangu au nyumbani kwangu, ama dhiki hii inanipata sana, nakosa raha. Nafasa an mu'mini, atakayemtatulia mu'min jambo, nafasa bimaana wasaa, akamfanyia wepesi lile jambo likawa jepesi. Mtume akasema min kurabi kurbatan, tatizo lolote, min kurabi dunia, miongoni mwa matatizo ya duniani, shida za duniani. Mtume akasema nafasa Allahu anhu, naye huyu aliyemsaidia mwenzake, aliyemuondolea dhiki, naye Allah atamuondolea dhiki. Kurbatan, dhiki, tatizo, shida, min kurabi yaum alqiyama, miongoni mwa matatizo siku ya Kiyama. Labda yule mtu alikwambia ama umesikia kwa mtu, jamaa ana shida ya jambo fulani, lakini mi hajaniambia. Nimesikia au nimesikia pahala panatajwa jambo fulani lina dhiki mwenzetu ama dada mwenzetu ama ni mwanamke lina mdhiki, ukalisikia ukamfata mwenyewe, bwana, mimi nimepata habari yako, uwezo wangu, ndugu yangu, nafasi yangu, ama umeniomba shida, mimi na jambo hili na kutatulia hili hapa. Na unaweza ukamwambia hiyo ni siri mimi na wewe. Waarabu wanasema baini wa bainak, mimi na wewe. Kwa hiyo ukimtatulia lile tatizo, akisema jazakallahu khairan, akisema jazakallahu khairan, ina maana amekuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu akulipe kheri. Yale maneno atakayobakia anasema yeye kwa kuondokewa na ile dhiki, malaika wanaitikia amin, amin, amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni matatizo ya dunia, na wewe ipo siku unaweza ukapatwa na mtihani ukamwambia Allah, ya Rabbi, nakuomba na jambo langu na mambo yangu yamekwama, na kuomba kama ulivyo niwezesha nikamstiri mwenzangu nikamuondolea shida yake, na mimi ya Rabbi, kwa baraka ya jema nililolifanya unalijua, na mimi niondoe katika dhiki hii. Mtume akaenda sehemu ya pili akasema, waman yassara ala mu'siri, na yoyote atakayemfanyia wepesi mtu ambaye mambo yake yamekuwa mazito, Mambo yake yamekuwa mazito. Mtume akasema yassara Allahu alaihi, naye Allah atamfanyia wepesi huyu fi dunya, hapa duniani, wal akhirah. Wewe umemwondolea mwenzako dhiki. Chukua mfano, labda alikuwa na umepata habari ana tatizo la kodi ya nyumba, labda amekwambia anauguza ama anaumwa, ama amekwambia sijala, ama amekwambia mwanangu hana ada, ama amekwambia na dhiki ya jambo fulani, wewe ukamtatulia lile jambo, na wewe ujiandae, Mwenyezi Mungu siku yoyote wakati wowote ushasahau, na wewe Mungu anakufungulia mambo yako. Allah anasema katika Suratul Insan, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala, na tunakulisheni, yani natoa chakula hiki, yani natoa sadaka kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule mtu amekwambia asante, hakukwambia asante, hapana. Maana yake asema basi nimekusaidia, hata kusema asante. But wewe wajibu wako ni kufanya nini? Ni kutoa ile kheri, kumuondolea lile zito. Tumeelewana ndugu zangu? Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, waman yassara ala mu'sir. Unakwenda katika Suratul Baqara aya ya 280, Allah anasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa ni mtu wewe na yeye mmekopeshana, mfano mmekopeshana, akakwambia naomba univumilie kwa sasa hivi lile deni letu nitakudanganya, nivumilie, basi mpe nafasi mpaka atakapopata nafasi. Na wewe utakapopewa nafasi uwe na amana, umrudishie mwenyewe. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, waman yassara ala mu'sirin. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema ala mu'sirin dhi isari, ni mtu mwenye tatizo. Akasema wayashmulu hadha taysira taysira almal wa taysira alamal, mtu ambaye amekwambia na shida ya pesa nisaidie, na jambo linanisumbua, natafuta kazi, natafuta ajira, kama una ndugu yako unamjua anaweza kunisaidia, na kuomba unisaidie vyeti vyangu hivi, naomba uhamisho, na wewe bana, naomba unihamisho, uhamisho nisaidie, wallahi nahitaji huu, sijui ni mwaka wangapi. Na wewe unapambana kwa wale unaowajua mpaka anafanikiwa katika hili au lile, na wewe Allah siku hiyo atakufanyia wepesi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema, waman satara musliman, na atakaye mstiri Muislamu. Waman satara musliman, atakaye mstiri Muislamu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema akhfa wa ghatta, amepata taarifa za yule bwana za kufedhehesha, akazikaukia kimya kama hakuzisikia, ima ni za kwenye mitandao ama ni za kwenye akakaa kimya. Mtume akasema satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, naye Allah atamstiri duniani na akhera. Sasa hapa Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema wa huna dhakara aljazaa fi mawdhi'ain, Mtume ametaja malipo sehemu mbili, fi dunya na ya pili wal akhirah. Maana yake ni kwamba Mungu atakulipa duniani, atakustiri, Na wewe naye vile vile akhera atakustiri. Ndio maana hapa kuna msemo mmoja wa Kiarabu, ni hadithi, lakini Allahu a'lam, na wasiwasi na usahihi wake. Sina daraja ya hadithi hii, lakini zamani tunasoma madrasa zamani Kigoma nyumbani kule kwa Sheikh Yusuf Torani rahimahullah, pale nyumbani mwa Mgongo pale Ghazali, kina Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Kabeke rahimahumullah, kina Sheikh Eid Hassan Kibura, mashekhe wa kina Sheikh Abdul Muhsin ambao walikuwa wameishika Kigoma vizuri kwa elimu, wamewasomesha watoto wengi wa kutoka vijijini Kigoma mpaka na mikoa jirani. Kuna kitabu tulikuwa kinaitwa Mukhtarul Ahadith, tumeisoma ile, si tulikuwa tunasoma kama hadithi, lakini sasa daraja yake ile sijui, inasema man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malahu, atakaye mtia dosari mwenzake kwa dhambi, akamtukana mbele ya watu, akamdhalilisha, yani ni mtu wa kuwasema sema wenzake, ni mtu wa kuwadokoa dokoa wenzake, ni mtu wa kuwasema mashehe wenzake, ni mtu wa kuwasema watu wenzake. Mtume akasema lam yamut hatta ya'malahu, naye hafi mpaka afanyiwe vile. Sasa kinyume chake ni kwamba unapokuwa na tabia ya kuwastiri wenzako, basi naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakustiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Mwenyezi Mungu huwa anasimama kumsaidia mja wake, mwanamume au mwanamke, ikiwa yule mja naye amesimama kumsaidia mwenzake. Siku nyingine unapata msaada si kwa Muislamu mwenzako, unaupata msaada kwa mtu ambaye si Muislamu kabisa, lakini ana roho nzuri sana, ambaye usipate tabu, ilo faili liache hapa ndugu yangu, faili la ndugu yako niachie mimi, na analishughulikia mpaka mambo yako yanakuwa mazuri. Unasema la, yule bana si Muislamu, lakini alivyonisaidia. Na inawezekana faili lako lile lile umelipeleka kwa Muislamu mwenzio ofisini ama wizarani, halikufanyiwa kazi, lakini limepelekwa ofisini au wizarani kwa mtu ambaye si Muislamu, na una dhiki nao, lakini yeye si Muislamu, lakini wewe ni Muislamu. Unakuta anasimama na wewe, utadhani umezaliwa naye tumbo moja, ama utadhani ni dini moja, lakini kumbe ana dini hii na wewe ni Muislamu. Sasa huyu pamoja na kuwa si Muislamu, Mungu anampa msaada katika mambo yake. Mungu atajua mwenyewe namna ya kumsaidia, lakini amekusaidia wewe Muislamu katika dhiki yako. Ndio maana wanasema tunafundishwa sisi Waislamu, hata ambaye si Muislamu, ni Muislamu au si Muislamu, umepata taarifa ya dhiki yake, shida yake, simama imara kumsaidia. Huu ndio Uislamu. Muislamu hatakiwi kuwa na roho mbaya. Muislamu hatakiwi kuwa ni mtu wa roho ya korosho. Maanake korosho tangu inaumbwa mpaka inachumwa inakaangwa, korosho imejikunja tu, na ukiilazimisha kunyoosha korosho shingo umeivunja. Na Muislamu hatakiwi kuwa na roho nyeusi kama mkaa au kidogo cha lami. Roho inatakiwa iwe safi, na roho ya Muislamu inasafishwa na nini? La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Inasafisha. Unakuwa na roho nzuri kwa wenzako, umepata dhiki zao, taarifa zao, unaambia usipate tabu. Na tunakwenda katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu wenzangu wenye nafasi za juu na za kati za chini, tuangalie watu tunawafuturisha vipi, tunawalisha vipi daku, tunazivisha vipi familia zao, tunaangalia vipi umeme wao, tunaangalia vipi hali zao.
Tunaangalia vipi maji yao katika kipindi hiki ambacho tuna tatizo la umeme. Maanake ukisikia umeme wa TANESCO umetajwa, ndio maana ukitokea watu wanasema huo. Kwa hiyo Watanzania wote wamekuwa huo. Ukimuuliza unatoka katika taifa gani? Natoka katika taifa la huo. Mtihani huo. Sasa ukisikia huo, wanasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, na unapiga Fatiha na unausomea khitma umeme wenyewe wa Tanzania, sababu taabani. Nasikia dude linapopiga kelele ni umeme. Neema zote tunazo sisi wa Tanzania, Allah ni shahidi. Mapori ya kutosha, mito ya kutosha. Tumekwama wapi? Madhambi yetu wa Tanzania. Qur'ani inasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Misukosuko, mitihani, maafa, vimbunga, mafuriko, ukame, mvua kali kali ni sababu ya madhambi yenu wenyewe, na Mwenyezi Mungu kuna mengine anayapuuzia. Chukueni mfano ndugu zangu, hivi sasa madhambi yote yaliyofanywa na watu waliopita wakaangamizwa, yote yanafanyika sasa hivi. Kweli si kweli? Ni kweli, ni hatari, yote yanafanyika. Sasa tujipange namna gani tunauokoa umma. Dhiki inakuja, na ndio maana nikasisitiza huu umeme huu, mara umekuja mara haujaja, dawa yake tuhamie kwenye sola, basi yaishe. Hiyo ndio dawa, twende kwenye sola. Matajiri wenye uwezo, nunueni masola misikitini ya milioni 5, 6, 7. Jisola linakuwa kubwa, umeme masaa 24 na maji yanapandishwa kwenye kisima, kwa sababu umetoa sola yako ya milioni 5 au milioni 10. Watu wanamtaja Allah, wanataharisha nafsi zao, miili yao, kwa sababu umetoa mali yao. Ifike pahala huu umeme huo tuachane nao basi, twende kwenye